Miongoni mwa sababu zilizowahi kutolewa kuhusu majengo mengi ya ghorofa kuanguka mkoani Dar es Salaam ni pamoja na majengo hayo kuanza kutumika kwa shughuli za kiofisi na maduka kabla ya kukamilika kwa ujenzi, pamoja na wakandarasi kutotimiza vigezo na masharti ya ujenzi. Haya ni kwa upande wa Tanzania bara, lakini kwa wanaoijua Zanzibar mjini na vijijini, basi lazima watakuwa wameshakutana na kujionea wazi ujenzi ambao hata kwa nadharia ya kawaida haukubaliki. Kutofuatwa kwa sheria ya ardhi ambayo ndiyo inayotoa mwongozo halisi wa ujenzi. KTV katika kuangazia harakati visiwani humo imejionea shughuli za ujenzi zinazofanywa katikati ya mji ambazo zinatishia usalama wa wakazi na wapita njia. Katika moja ya majengo yanayoendelea na ujenzi katika mtaa wa Vikokotoni, KTV ilizungumza na msimamizi wa ujenzi huo katika jengo hilo ambaye alielezea namna gani tahadhari ya hatari inavyochukuliwa wakati wakiendesha shughuli zao za ujenzi.
Kwanza kabla ya yote tumeanza kuzungusha uzio kwa ajili ya usalama wa wananchi wanaopita, kwa sababu hapa population ya watu ni wengi. Sababu tutajitahidi sana kwa ajili ya usalama hapa. Na baada ya kuzungusha uzio, unajua sehemu jengo lilisimama kidogo kwa muda. Upande mmoja watu uzio kwa umeondoa kwa ajili ya watu kupita, na hata hivyo nimejitahidi tena kuweka uzio mwingine, lakini hata hivyo nilipofika asubuhi nimekuta ushaondolewa kwa ajili ya watu kupita. Kwa sababu jengo sasa hivi bado lipo chini, tunatarajia kama tutakupandisha juu, kuna nyavu ambayo special ndio tutaweka, tutazungusha juu ili kwa kibao, jiwe lolote au kitu chochote cha chuma kikianguka, aidha ifike katika ile nyavu ambayo haitomuathiri mtu chini.
Lengo la KTV ni kuangazia athari zinazoweza kupatikana pale ujenzi usiofuata sheria unapoendeshwa katika miji yetu. Je, jamii yetu inalitazama vipi na kulipa umuhimu gani suala hili?
Athari kubwa kwa sababu ndo kama hivi unavyoona wapita njia wanapita na wafanya biashara, lakini ni kubwa zaidi kwa wapita njia kwa sababu wapita njia ndo wanaotumia hii njia.
Dr. Muhammad Juma ni mkurugenzi idara ya mipango miji na mwenyekiti wa kamati ya usimamizi na udhibiti wa ujenzi Zanzibar. Amechangia nasi mtazamo wake juu ya mipango miji na usalama wa mafundi na wanajamii wakati wa ujenzi.
Walikuwa na hali dhaifu ya kwenda na nini, hao nao wanataka sasa wawe na njia maalumu ya kupita au njia maalumu ya kwenda na vigari vyao. Kwa hiyo pale panatakikana usalama. Kwa hiyo hii ni sekta nyingine sasa ambayo kwa sasa hivi iko chini ya makamu wa pili ya rais VP2 ambao wanashughulikia watu wenye ulemavu.